إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله ربي وسلامه وبركاته عليهم وعلى آله وصحبه وسلم وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutufikisha tena katika siku ya Ijumaa nyingine, siku ya kheri, siku ya kumswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuomba dua katika mahitaji yetu. Ndugu zangu, tunamuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala awape nafuu wagonjwa wetu, awarehemu maiti wetu, na sisi tuliokuwa hai tusife isipokuwa ameturidhia. Ndugu zangu, tukiendelea na mazungumzo yetu kuhusiana na swala la hija, leo nitapenda kuzungumza faida za hija. Napenda kuzungumza muamala wote unaohusiana na swala la hija kabla ya kuingia kwenye hija yenyewe. Nimeanza kwa kuzungumza Alkaaba, tukaieleza Alkaaba, tukaingia kwenye mji wa Maka tukaueleza historia yake, na sasa nitapenda kueleza faida za hija kabla ya kuingia kuieleza hija yenyewe. Ndugu zangu, hija ni nguzo kati ya nguzo tano za Kiislamu na ni nguzo ya tano katika nguzo ya Kiislamu. Lakini pia hija ni wajibu wa kila Muislamu ambaye Mwenyezi Mungu atakuwa amemwezesha kufika mahali pale akiwa na uwezo wa kipesa na uwezo wa kiafya. Ndugu zangu, pamoja na hivyo ni kwamba tumekuwa na tafsiri mbaya kuhusiana na suala la hija, kwamba baadhi yetu sisi uwezo wa kwenda hija wanao, lakini wanachukulia ni wepesi, wakachukulia jambo hili halina uzito sana, wakalichukulia ni jambo dogo sana, lakini ni katika makosa makubwa sana tunayoyafanya, na tutakiwa kila mmoja alijipe hima katika kuliendea jambo hili. Ndugu zangu, kati ya faida za hija, faida ya kwanza kabisa ni kusamehewa dhambi zetu. Faida ya kwanza ya kuhiji ni kusamehewa dhambi zetu, kama ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametueleza jambo hili pale alipotuambia katika hadithi yake, man hajja lillahi, yule atakayehiji kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falam yarfuth wa lam yafsuk, mtu huyu akawa hakufanya mambo ya uchafu wala hakusema maneno machafu, raja kayaumi waladatu ummuhu, mtu huyu atarudi kwake sawa na mtu aliyezaliwa na mama yake upya. Ndugu zangu, tukizungumza suala la kufutiwa dhambi, tusilichukue jambo hili katika wepesi mdogo. Ndugu zangu, kusamehewa dhambi ni jambo kubwa sana. Leo kiubinadamu, kama tutatangaziwa tu na rais wetu au na kiongozi wetu kwamba tuende Ikulu, tuende katika holi fulani, kutakuwa na mkutano wa kuwasamehe wafanyabiashara kodi, basi hatutotosha hapo mahali, tutatoka kutoka maeneo yote tuende. Sembuse Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuita sisi tuende ili apate kutusamehe makosa yetu. Ndugu zangu, hakuna mwanadamu ambaye hafanyi makosa. Kila mwanadamu anakosea, na unapomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala huna budi kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuomba msamaha, kwani hakika adhabu za Mwenyezi Mungu sisi hatuziwezi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuthibitishia mara nyingi katika aya nyingi kwamba adhabu za Mwenyezi Mungu ni adhabu kali sana. Isitoshe tu pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotueleza kuhusiana na moto wa Jahannam, akatueleza kuhusiana na moto wa Jahannam kwamba kuni zake ni watu na mawe. Katika kisa kimoja ambacho moja katika mawe yalionekana yakitoa maji, yakaulizwa na mmoja kati ya wanachuoni au manabii kwamba kila nikipita naona wewe unatoa mawe, unatoa mawe. Jiwe lile likaeleza kwamba hii sio mawe, haya ni machozi. Kwa nini? Kwa sababu kutoka nimesikia aya inayosema kuni za moto wa Jahannam ni watu na mawe, najiuliza, je, jiwe mimi nimo katika mawe yatakao katika Jahannam? Sasa ikiwa jiwe linapata hamasa ya jambo hili, sisi binadamu tutakiwa tuwe zaidi. Ndugu zangu, Moto wa Jahannam ni moto unaotisha sana. Tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na moto wa Jahannam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja akieleza katika mimbar kuhusu moto wa Jahannam, alisema akatetemeka mpaka kishale na kilemba chake vikaanguka, akiwaambia maswahaba, uogopeni moto wa Jahannam, uogopeni moto wa Jahannam, uogopeni moto wa Jahannam, kwani hakika moto wa Jahannam unatisha. Ndugu zangu, moto tulio nao duniani wote ni cheche moja ya moto wa Jahannam iliyochukuliwa ikatiwa ndani ya bahari mara 70,000 katika kupozwa. Sasa tujiulize, Jahannam ikoje? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kuwaeleza maswahaba kuhusu moto wa Jahannam aliwaambia, mtu akitembea kutoka kwenye moto wa Jahannam kiasi cha safari ya miaka 100, bado mtu huyu atausikia mgurumo wa moto wa Jahannam, mvuke wa moto wa Jahannam, hasira za moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu nakuomba tuepushe na moto wa Jahannam. Kwa hivyo mtu unaposamehewa dhambi zako umeepushwa na moto wa Jahannam, mahali ambapo kina cha moto wa Jahannam ni kikubwa kuliko umbali wa kutoka kwenye dunia mpaka kwenye mbingu. Humo kutajazwa watu wa aina tofauti tofauti na majini. Mwenyezi Mungu atuepushe na watu hao. Lakini utakapoepushwa na moto wa Jahannam, manake wewe ukisamehewa na Allah, wewe unaenda peponi. Tunapoizungumza pepo ni kwa sababu sisi hatuifahamu pepo, hatuijui pepo, hatujui, tunachukulia ni wepesi wepesi tu, ndio maana tunamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akitueleza kutoka kuhusu pepo, anatuambia jicho la mwanadamu halijawahi kuona, mashikio hayajawahi kusikia, akili ya binadamu haijawahi kuweza kufikiria kuhusu uzuri wa pepo. Sisi tunaenda kutembea, tukaona Dubai, tukaona Amerika, tukaona Ufaransa, tukaona hivi, lakini uzuri huu tunaona, majumba tunaona duniani, mavitu yote mazuri tunaona katika duniani, bado akili za binadamu hazijawahi kufikiria uzuri na vitu ambavyo viko katika pepo. Tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe katika waja wake wa peponi. Hiyo ni faida moja katika faida za mtu kwenda hija ambayo tunatakiwa tukimbilie, kwani hakuna katika sisi ambaye hana dhambi ambazo anamfanyia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika faida ya pili ni kutujenga sisi kitabia. Ndugu zangu, tunapokwenda hija tunakutana watu zaidi ya milioni 3, 4, 5, 6 kutegemea na wakati. Watu hawa wote tunaishi katika mji mmoja, katika sehemu moja. Ukienda wakati wa Arafa, sote tuko katika kiwanja kimoja. Ukienda kwenye Mina, wote tuko kwenye uwanja mmoja. Ukienda Muzdalifa, watu tunaishi makundi makubwa ya watu katika eneo moja. Watu wenye tabia tofauti, watu wenye mila tofauti, watu wenye kabila tofauti, watu wenye desturi tofauti, wote tunakutana tukiwa pamoja. Kuna watu ni wachafu, kuna watu ni waudhi, kuna watu wana kila aina ya tabia. Saa nyingine unaweza ukawekwa katika chumba kimoja ambacho watu wanaenda kwenye hija, au hema moja, unaweza likakuta lina watu wengi, mwingine ana koroma, mwingine ni mchafu, mwingine ana hivi, mwingine halali anakera wenzake. Yote haya ni mambo ambayo wewe unakutana nayo na inabidi uyavumilie ili kuwa salama na hija yako. Lakini juu ya hayo, katika kutufundisha tabia, katika hija utaona mambo mengi ambayo huku tunakoishi ni halali, kule yanageuka kuwa ni haramu. Kwa mfano, mtu anapokuwa yeye ameenda hija na mke wake au mume wake, hawa ni halali yako, lakini ukishavaa ihramu wanageuka kuwa ni haramu kwako. Kwa nini? Kwa sababu unafundishwa tabia ya kuepuka cha halali ili ukirudi ukiepuke cha haramu. Unapokwenda katika hija, kunyoa nywele ni halali, kukata kucha ni halali, kule unaambiwa ni haramu usinyoe. Maanake ni kufundishwa kuepuka vitu vya halali ili uweze kuja kuepuka vitu vya haramu. Hizi ndio katika faida za hija, katika baadhi ya faida. Zipo faida nyingi sana ambazo inshallah tutaendelea kuzieleza wakati kwa wakati mpaka tufike mahali tufahamu faida za hija, ili kila mmoja awe na hamu ya kwenda kuhiji. Ndugu zangu, kwa leo tuishie hapa. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wenye kuhiji sisi na vizazi vyetu, na atujalie katika wenye kwenda katika hiji ambayo itakuwa ni hija mabrur, hija ya kusamehewa, turudi tukiwa wasafi, ili Mwenyezi Mungu atupokee tukiwa tuko safi, tuende katika pepo yake. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na moto wa Jahannam. Namuomba Allah atuepushe na Jahannam. Namuomba Allah atuepushe na jahannam. Namuomba Allah atuweke katika pepo yake iliyokuwa ya juu. Namuomba Allah atujalie sote tuwe katika wenye kwenda kuhiji. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala azikubali hija zetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema, wagonjwa wetu atuwape afya, na waliokufa Mwenyezi Mungu awarehemu na awakunjulie makaburi yao. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa minkum.